Unapozaliwa katika ukoo wenu, Bwana asifiwe sana, wanajua kwa sababu vedeka vikikwana kipugi vaichiputu mwana msiku oko na akili, mwana msiku oko na akili, mwana msiku. Sasa lazima uangalie shida iko wapi na kufundisha na kwetu. Babangu alikuwa ni sijui wa pili wa tatu vile, siwezi kuelewa vizuri, lakini mikutano yote ilikuwa inafanywa kwetu. Halo, mikutano yote ilikuwa inafanywa kwetu. Lakini baada ya siku nyingi na baada ya siku chache, huyu mzee wetu alikuja kuondoka, tukabaki tukiwa wadogo, hatujui ni nini kinaendelea. Lakini wakati nilipopata huduma sasa, ndio nilijua ni kitu gani kiko chini katika hii madhabahu zetu, na lazima ung'ang'ane na kujitoa, na uking'ang'ana na kujitoa, ukitoka ndio uanze kupigana na madhabahu. Haleluya. Nataka nikufundishe ili uweze kuelewa. Kuna watu wengi wanang'ang'ana na kuvunja madhabahu, lakini wao wenyewe ndani hawajatoka. Yuko nanielewa? Bwana asifiwe sana. Unang'ang'ana na kuvunja madhabahu, madhabahu haiwezi kukutii, maana wewe mwenyewe huna kitu katika roho yako. Haleluya. Haleluya. Ndio uweze kuelewa mambo ya madhabahu, uelewe vizuri. Maana watu wengi wanavunja madhabahu kweli, wanang'ang'ana tu kusema haya, kanyaga kanyaga kanyaga, anakanyaga, lakini yeye hapa ndani hayuko. Bwana asifiwe sana. Kumanya madhabahu gekasachuka kukagikaba lazima unanipata. Ukikanyaga madhabahu ujue na yenyewe inasikia uchungu, lazima na yeye ikufanye nini? Na kama hujavunja madhabahu katika moyo mmoja, kama vunjangu ni msango tu, utakuwa na shida kwako. Bwana asifiwe sana. Sasa madhabahu kama tunavunja, ndio wakati mwingine mimi siku moja nikazungumza na hata washirika wengine wakanichukua vibaya. Kwa hivyo kama wewe huna haja na kuvunja madhabahu, hata usipoteze wakati. Sisi hapa ni conquered wa kuvunja madhabahu. Sasa kama kusekuja kuvunja madhabahu, kama ndio huko kwenda rashwa, oshekelea msaidia potoka. Yeah. Oh, kwa ukikanyaga hapa visesegede kwa watu wazimia. Sasa ukikuja hapo kwa dacha na boga. Kanyaga, unakanyaga na jimbe kando kando. Sasa wewe utafanyaje bwana? Bwana sasa hapa tumekuja kwa vita. Hii huduma ni ya vita. Maana huyu Mungu anaitwa Bwana wa majeshi. Haleluya. Sasa ukubaliane na Injili, upate ukombozi, upate baraka zako ambazo Mungu alikuahidia, hizi ni zako. Halo? Biblia imeeleza vizuri sana. Hawa watoto walipigana ndani ya tu, na je wakitoka nje? Yeah? Sasa uelewe vita vilianza kutoka tumboni. Halo? Unawozwe hao. Sasa lazima uelewe unapopigana vita kumanya kufuma koko kifunyu. Walianza kukusumbua. Paka chikadima cha. Siku moja nilikuwa nawaeleza hapo. Wakienda kukutana wakizungumza mambo yao wanapigana. Wakati nilikuja kuzaliwa ndio walikuja jua, oh, kumbe jamaa ndio walikuwa wanasumbua. Sasa hatutamwangamiza. Lakini kwa sababu Mungu alikuwa anataka afanye kazi ndani yangu, hawakuniweza.
Na nilipogundua madhabahu nikaanza kupigana nayo tena bila kulala. Halo? Hauna kwa nyama rako na msara wako kulale, lala tu. Lakini ujue hao watu watakusumbua. Hakuna mahali unaweza enda. Halo? Ndio injili hii ya hapa. Watu wengine wakikuja wanasema kwa mgoswa nenda sina warasha wabandu ya rasha. Sasa mkurasho eh? Maana ninajua kwa na mndu wa ngongo chongo mpaka nimfunye. Eti kupate utesi. Haleluya. Bwana sio sana. Mama mwingine alikuja hapa kutoka mbali. Mimi niko hapa, Bwana ananieleza kwamba tayari mama amekuja hapa, amekuja kuvunja madhabahu, Bwana ameshuka nyumbani kwake. Kijana merira ndaduse kudunga maji. Wale kema mpaka bantu bachua ekusawa kwa bantu. Ni ba hai? Kwendele hapo ukakala hai nafuma undani hai damani mkicha boneka mzinywa. Ni hai nabanwa kema paka chashua mtungi na kanda modeni. Vunja madhabahu hapa, mapepo inatoka hapo huko nyumba. Sasa ninapokuambia ingia kwa nyumba, jua kwamba wewe uko hapa lakini tayari Roho wa Bwana ameshashuka huko. Halo? No. Sasa uendage na mtandao. Wakati mtandao unasema ingia, hebu ingia. Chukua panga, chukua panga. Wewe unachukua panga na mko kwa Bwana atanuko kwa mtakatifu kwa goro mkono. Wala ekuko ahaba mera kukurimoti kwamba baenda Jose. Wanajua. Wala mwedime. Dime Jumapili he maana batala. Siku hizi hatuwekagi kwa mtandao. Ni dime. Ni dime. Unapozaliwa katika ukoo wenu. Bwana asifiwe sana. Wanajua kwa sababu vedeka vikikona kipugi, vaishi putu, mwana msiku oko na akili. Mwana msiku oko na akili. Mwana msiku oko na akili. Sasa nataka nikupatie siri ambayo hawa watu wanafanyaga. Nangu kundaa sana mseto na get together rasinge sana, lakini kuna shida. Bwana asifiwe sana. Wale watu wanazipenda zipendeni. Watu wengi wanasemaga ninapinga get together, lakini ninajua shida yake na furaha yake. Kuna watu wanafurahi wakati wewe unaenda na download. Sasa Bwana asifiwe sana. Kuna wale wanafurahi wakati unauma na kunguni. Sasa leka unyugo oka mjinga, kwa sababu walikufunga akili, na walipokufunga walipokumaliza basi wanakuvanga ipunga asigane ihe punga punga, maana wanajua walikuweza. Hutajua usipomtafuta Yesu watakuwa wakikucheka tu. Wele wachelobwa hai walobwa, lakini mkwa ndiye hiyo unaendo kanya anamka. Wanajua manake walifunga na wakasema huyu wadaka na mkoo karibisha wiki mbili tatu, miezi mbili tatu, hivyo hivyo mpaka kwa nyumba kwa gosia zeka bana viko ruwasha nengena huko. Bwana siwe sana. Kwa sababu kama hutaelewa hii siri iliyo ndani ya neno la Mungu, watu wanafundishwa tu juu juu, ni sawa, lakini kama hutapata mwelekeo utakuwa na shida. Hebu urechofu.
Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako.
Hapo hata usiende sana. Bwana akamwambia mataifa mawili yako tumboni mwako.
Mawili
Na kama mataifa mawili yako tumboni mwako, hebu endelea na Isaka.
na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Hana ni kitu cha mkomwe. Hebu rudia tena.
Na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Hapo hata usiende sana sasa. Kila mtu asikira. Mataifa mawili, taifa ni kama Kenya na Uganda ama? Eh? Bwana sio sana. Mataifa mawili ni kama Kenya na Uganda ama Kenya na Sudan. Alafu kabila mbili. Mama Njuru no mwangu duka ama? Bwana sio sana. Jamani, wanani wako hapa. Lakini Bwana anasema ni taifa mbili. Tena kabila atasibada ni Mdavida na Mwikamba. Kanipata mambo kesho hapo. Eh? Bwana sio sana. Sasa mkiona watoto wanapigana lazima uelewe. Kumanya Juzi nilicheka mwingine alikuwa anarusha mshale akapiga sake na mshale hivi mtoto mdogo. Ngajua huyo ni Mdavida lakini muri ya ngulo. Nawe kunda mama. Nanipata. Sasa wakati tunapovunja madhabahu lazima tuelewe huyu mwana shida yake ni huyu mtoto shida yake ni hii. Tunajua hii ni kabila hii. Hii roho ndio ndilo anayo. Unanipata sasa? Hebu endelea hapo chini.
Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele. Wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino. Akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa.
Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Hapo juu nasema mkubwa
Atamtumikia mdogo.
Mkubwa ndio yeye ndio mkubwa ni director. Ha? Mdogo ndio director. Alafu mkubwa ni servant. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka ujue kitu ambacho kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Huyo anaambiwa, kwani waliambiwa yeye ndio atatumikia mdogo, alijua kama mkubwa ndio atamtumikia. Na kwa nini Yakobo alikuwa analala kwa nyumba, anashinda kwa nyumba? Yakobo si ndio mdogo? Ndio alitoka nyuma, ndio anaitwa mdogo. Sasa yeye anashindaga kwa nyumba. Esau anaenda kuwinda. Alafu shoma ahadi bone mabadiliko sejiviko.
Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani. Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu, mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake. Na
Hapo nataka ujue sasa. Shida zimeanza. Haleluya. Shida na ni wewe mama na baba. Shida razoya mwasa wa bana.
kindo chepe chepe wasi wanyashahemi na ushaenda akabwa ni ruba ungo ni kindo ni minjwa ameenda mapema. Kumbe huyo ndio amependwa na baba na huyo amependwa na mama. Lakini kutakuja mapinduzi. Bwana asifiwe sana. Kutakuja nini? Mapinduzi. Kama baba anapenda mwingine na mama anapenda mwingine, ujue hizi boma zimegawanyika. Eh? Haleluya. Boma wa mama wamegawa, hata mababa wamegawanya maboma. Mwingine amependa huyu, mwingine amependa huyu. Sasa nikunda kumanye chichenda atokea imbiri niki. Endelea.
Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu, Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo walimwita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Hapo Bwana asifiwe sana. Nataka uweze kuelewa. Vindo vabona kusove haki rako. Haleluya. Nanipata? Mseto imefanya ukose nini? Haki yako. Endelea na mseto. Bwana asifiwe sana. Endelea na mseto. Na hapo haki za watoto wengi zilipotelea hapo. Tumeambiwa hii ni kabila ngapi? Na kabona boma eka na bandu mfungade ni kabila ilinga? Eh? Kabila saba. Haleluya. Kabila saba. Na hizo kabila saba kwa maana ni baba yao ufai. Tunaenda polepole ili tuelewane. Kabila sibaba yao ufai. Watu diki ambo mabele. Najua kuna kitu nataka Bwana atusaidie tuweze kuelewa. Tumeambiwa watu saba. Tumo. Sasa kama ni kabila saba na mataifa ngapi? Sasa mtaita si wataitana wachawi. Sasa unapoona katika pengine ni mru na ndeyo, usesikira na ndeyo, mru na mayo usesikira na mtembe ya. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe utaanza kusikia vile mkamburi kwa kikuleka igembe. Ni Mkamburi mtaita, lakini yeye ni ndani taifa lingine huyu. Chuku cha Beni Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. Ndio unaona hapa Taita. Kwa wana bantu byasiga machia shiga niko wana vya kimbia cha kreti. Bwana. Kwa wana hawataki mali ya baridi, wanataka mali ya juu. Ya juu. Sasa ukianza kufanya utafiti utajua huyu mtu ni kabila gani. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nijue tayari Mungu alisema mdogo atamtumikia mkubwa. Sasa mkubwa ni gani? Mkubwa atatumikia mdogo. Sasa huyu mkubwa amechalenjiwa na mseto, baraka zimeenda. Eh? Ama umesomaje hapo? Halo? Halo? Unajua haki za maisha yako reendia mseto dada, ziliendea hapo ndugu yangu, ndio leo tunataka kuirudisha. Hai? Bwana asifiwe sana. Niliona mahali pengine wadada wa maproni, ndugu, hii itakufaa, ya hii itakufaa, chochote tu, hii ndio itakufaa. Paka itamwani uona dada, maana baraka zilienda. Napokuambia hivyo, ukichunguza katika ulimwengu wa roho huko deka ukae na igare shako, lakini kwa sababu ulienda ukakulishwa mseto, ukakulishwa nyama, ikareshegenda tena na bantu bazima. Haleluya. Eh? Mabango ni malombe ka kichuku beni kichuku cha belomba, lakini wanaomba ikifika mahali wanamezeaga. Nalomba kwa mwana, kwa bana ba mwana na ba mwana ba na ba mwana. Hivyo imemezwa. Hai? Bwana asifiwe sana. Halo? Hata kama ni harusi za watoto, munaenda mseto, rende nyasha juu kwa juu. Bwana asifiwe sana. Maana nilionaga mahali pengine, maana kama ni mama fulani na watoto wako. Haya, nyama wako na bana balinga. Haba sana. Haya, 1, 2, 3, 4, 5. Nyama zako vipande 5 na ya mama na ya mzee. Basi mkona mgeni aironde tishikwantu bange. Na male pale umewekwa hiyo hizo nyama zako, wameshajua uko na wasichana 5. Tayari watu wameenda wamepelekewa vaenjwa Kisumu kwa roho za ndani, wamepelekwa Kisumu. Na unajua wakienda Kisumu watu watarudi. Bwana sio sana. Wakishafika huko vyanekelwa vya mwako vya kwa na asena na vya kama ilombi na vya sugusi kama wana sina vikiwia. Ha? Kwa neba balobola. Humnyango ndio kulobola. Ikabla ndio lobola. Hata mayo aburie mando masani. Bwana sio sana. Sasa baraka zilienda siku hiyo na zikabadilishwa siku hiyo hiyo. Hebu soma hapo chini.
Yakobo akamwambia, uniapie kwanza, naye akamwapia. Akamuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Yakobo akampa Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala, akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Hapo sasa baraka ambazo ulizaliwa nazo zilienda kwa mseto. Ndio unapata shida saa hii. Ukijaribu kufanya kitu hakifanyiki.
Ukijaribu kufanya kitu hakifanyiki, inaitwa round about. Malombi galombo anyasha mukisha mseto, mukisha nyama, mukisingilwa nyama, mukisingilwa ni mitira na supu ya sigari kia mkanywa. Baraka ziliendea hapo. Abazamilwa sana nikataja kwa mara kwa mseto. Maana wai chiputu. Mimi wanaeleza nyinyi kitu moja. Wamekutana. Leko masha takashake kwa malangacha. Sio nyinyi mlikuta kweli? Ulikuta? Wewe hujaikuta. Dadi ulikuta? Madamu yuko. Waige vikagavitembedwa alafu hewe barua hu. Eh?
Niliona kwa picha.
Kwa picha. Ai. Bwana asifiwe sana. Na kwa kumanya ndani hakuna cha suruali, ndio hiyo hiyo. Ukienda unafanya hivi, unafanya hivi. Na sasa kwa sababu ya ile heshima umetembea mahali mama ya watu wameona ai taumwana uko kyobubele ziba mara ashikadini. Unajua zamani suruali za mama zilikuwa zinapimwa. Mimi nakwambia nimetoka mbali. Kikwambia injili ya kuvunja madhabahu, ukubali uvunje madhabahu. Haya, wamkawandu oboro ni ugoma. Yecheni ya kurusika yasia ishati shabeshikasia. Na watu wanakutana wanamaliza milioni 1.6. Beiba bebe wanya malombi kakichuku. Na hapa kuna watoto wamefiliwa hawana manguo. Nampata lakini tunasikia mimi mambo ya madhabahu huwa ninafundisha kwa uchungu. Eri kufume. Na waba baadhi ya seka na baba ya mwaji finikira masaku memune mlale. Na watu hawajali na wameua ng'ombe kubwa. Hivyo kwenye malombi kakichuku viva vimanyana. Hapo hapo ndio baraka za watu zinaendea. Bwana sasa. Mimi hata nilikuwa namwambia kijana, mwambia mimi sikuachwa na nyumba, isipokuwa mimi nilijikaza nikiwa mdogo, niko kwa mababu hapo wacha itakonisha. Nikiwa mdogo kabisa nikajenga kanyumba ka. Bwana sasa. Babangu hakutuacha na nyumba, alituacha na ile nyumba nakwambiaga ya nini ya Mwegea. Hizo madhabahu. Na yeye siwa ikinya. Bwana sasa. Ishe kwege ya bwana esiwa na trasi rigogomekeo. Ili abesera mabamba. Na hakuna. Na sasa kama hiyo roho hutang'ang'ana nayo. Tunakuta watu, nilikuwa nafundisha hapa. Kwa kuwa ndio osigilwa nyumbani babaye. Babaye no mwoni osigilwa ngala ni mgenyi wake. Hiyo uko yote iko ndani. Ona fikiri usipovunja hizo madhabahu utatoka. Hutatoka. Halo? Hutatoka. Mbona unaona watu wengi wanateseka. Nilienda kwa mchungaji mwingine huko kamwambia, unaona siliwachiwa nyumba hii. Vunja madhabahu. Usipovunja madhabahu hii nyumba hutaweza kuitengeneza. Mnyango kwenda huko. Kama utavunja madhabahu hakuna. Mwisho waro kwa chavika leso. Mwisho waro yesha sio bora. Wakumeka wazidi kugosia. Watoto na wenyewe hawana fahamu kwa sababu ni kitu kilichokamatwa katika anga. Halo? Klabu chiwadilo? Ambapo sasa kama ni kabila mbili ama kabila saba na taifa saba, hizo ni nchi saba. Uoka Tanzania, uoka Uganda, uoka Kenya, uoka Indian Ocean, uoka Somalia, uo ka Ethiopia, uo ka sijui wapi, hao watu watapatana kweli? Yeah? Kutatokea mtu wa kutaka kufinya wengine. Nani bana wako? Bwana sisa. Mpaka waanze kusumbuana na mama na baba. Hello mwana sema, dada, ni bana. Kwa mwana wako hata. Lakini hebu ingia kindani utakuta hii roho. Huyu si Mtaita. Uwango mwamburiputu. Lakini kumbe na Hassan. Mwangemi. Ukiona watoto wanapigana maboksi na wasiwasi. Angalia kiro umelenwa hata kumwona ukimya asaroso wando kunda pango kunda kudema wana pango. Wadabande vipingana na pango. Wakisina bandu wecheche. Imekaa sehemu ile pandele. Sasa uelewe hizi roho zilitoka wapi? Alafu uanze kuang'ang'ana kwamba hii si kabila, nataka hawa watoto wote waingie katika, mimi ni Mtaita, wote waingie kwa Kitaita. Taita. Hawa unaona huyu wa kwanza aliuza baraka akapatiana Akapatiana no. Sasa kwa ndiye msetoni abantu kumanye baraka rako ramele kwenda kainjo kwa bantu bazima. Sasa unakuta baba vanangira ni mfungati, lakini utakuta boma moja hata viduo lomba, hata viduo fungana kulomba, hata viduo makanisa bado vekanyasha. Ile pila ya baraka za ile nyumba ilia ha? Sio kama unanielewa leo. Hiyo kamba ni nzito, lazima ukubali kwamba kuna kitu kilienda irudi. Bwana asifiwe sana. Ndio unakuta madhabahu kama hiyo utaweza kuingia kwa gari, utaitishwa tikiti mara mbili, kulipa putu sana dakika kidogo, kondakta amechemka, we mama lete na si change ndio hii umenipatia. Kwani umeingilia wapi? Na unajua umeingilia Mombasa, yeye atafikiri umeingilia Mariakani. Sasa hiyo ni roho ya kufananishwa ukoo. Wewe si kwa hiyo neka nafutwa choko, lakini dakika kidogo unarudishwa mweusi. Hata kama ni chama Mama Lucy utakula mando wake. Sasa zimekusanywa tena, we Mama Lucy juzi jana hukulipa na wewe ndio ulikuwa wa kwanza. Sasa jua hiyo ni roho. Bwana Yesu sana. Endelea hapo chini, nataka kuomba.
Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Hapo Bwana asifiwe sana. Na wewe unaona kwa ng'ang'ana unataka kwenda mahali, lakini Bwana anasema nini? Tulia, male wewe huko ndio ung'oe hizi vitu. Tusimame. Ni kuingia kwa force. Dazie nyamara wandu baraka redure ndia nyamei. Kwa hivyo ukubali kuvunja hizo maagano. Sema Bwana Yesu, Niko hapa. Unisamehe dhambi, makosa na machukizo. Bwana Yesu, unisaidie kuelewa mambo haya. Baba, niko hapa. Nilikula nikiambiwa tunajua na ukoo, kumbe mambo yangu iliharibika, mali ilipelekwa. Kuanzia leo kuna kitu kilibadilishwa. Kuanzia leo ninakirudisha. Haya, anza kutembea sasa, tembea na kurudisha. Nataka urudishe, rudisha kila kitu. Rudisha, rudisha, rudisha. Kuna maombi yaliomba tofauti na maisha yako. Rudisha sasa. Mali walipeleka, tunaambia kwamba ni ukoo mbili na kabila mbili. Rudisha. Rudisha kila kitu chako kilichopotea. Nasema rudisha. Rudisha akili. Kwanza akili ndio ilienda. Rudisha akili, rudisha akili. Rudisha mawazo yako. Rudisha kila kitu, kila kitu. Nasema rudisha. Rudisha kabisa kila kitu kilichopotea. Kuna kazi ilifanyika, ulienda ukaambiwa kwamba tumekuja kujua ukoo, na walipojua hiyo ukoo wenu shida ikaanza. Ndio sasa unateseka. Kuna wale wanategemea kazi, rudisha kazi, rudisha cheo, rudisha kibali kilichoenda, rudisha, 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 rudisha kila kitu kilichopotea, rudisha kibali, rudisha masomo, rudisha, rudisha nyumba, rudisha nyumba. Umejenga nyumba kidogo, jenga ingine hata ya biashara. Rudisha, rudisha magari, rudisha. Walienda na magari, rudisha, rudisha, rudisha kila kitu alichoenda nacho, rudisha katika jina la Yesu. Nasema rudisha, rudisha kila kitu.